Kwenye wilaya yetu ya Serengeti. Ni programu ambayo tunasema Serengeti kidigitali inawezekana. Ndugu zangu, tulikaa chini tukafikiria, wakati mwingine inawezekana kama alivyokuwa amesema katibu wetu wa hamasa wa wilaya, tunatamani sana kujua vijana wanahitaji nini. Labda niuelezee kidogo tu alafu mtaipata picha vizuri, kwamba leo hii kuna fedha zinatolewa na halmashauri za 4%, amesema Jaki vizuri, kupitia vikundi vilivyosajiliwa. Lakini kuna fedha zinapatikana kupitia mfuko wa waziri mkuu wa uwezeshaji wananchi kiuchumi. Lakini sio hivyo tu, mama akafungua pochi, kuna fedha sasa hivi zinatolewa na Wizara ya Kilimo. Lakini sio hivyo tu, kuna taasisi mbalimbali siku hizi zimeamua kutoa mapesa, mahela, lakini zinakwenda kumpa nani? Mwenyekiti wetu wa vijana mkoa akaamua kutengeneza program maalum ambaye ndani ya mwezi mmoja tukiikamilisha hiyo program tutakwenda kubainisha na kuainisha aina ya vijana katika wilaya zetu na nini wanachokihitaji. Amesema katibu wa hamasa hapa, wewe unakwenda kumpa mtu samaki, pengine uhitaji wake ni nyama, sio samaki. Kwa sababu tu kijana amesikia kuna mkopo bodaboda, hajui hata pikipiki, hajui accelerator ni nini, hajui. Sasa amesikia tu mkopo wa bodaboda, naye ameingia kwenye mkumbo, ameenda kuchukua bodaboda, mwisho wa siku inamfia. Ni nini? Unakwenda kumwezesha kijana, lakini hana uelewa wa hiyo jambo. Na ndio maana vikundi vingi vinakufa baada ya kupewa mkopo, kwa sababu hawana elimu ya ujasiriamali. Kama kwenye milioni nichomoapo ka 50,000 kamwagilie moyo. Kosa
La jinai.
sio lengo la mkopo.
Vijana wa Serengeti wanapewa mikopo vizuri, lakini urudishaji wao imekuwa ni shida. Katoto kadogo kanamchukua Jude. Sasa ili kusudi akue sasa lazima anyanyue gym. Humu atatuna siku mbili tatu walingane na Jude. Hiyo ni kwa sababu gani? Ni pesa haipo. Lakini leo hii umepata mkopo wako halmashauri, unafanya biashara, unayemtaka. Watoto wazuri wanazaliwa kila leo. Na sisemi watoto wazuri nikamaanisha ufate sasa wanafunzi. Serikali sasa hivi imekuja na mfumo mpya. Unapotaka kwenda kuchukua mkopo lazima uwe na NIDA. Na ile NIDA yako hata kama utakimbia ukaenda wapi lazima tukukamate, tukurudishe, uturudishie mkopo. Vijana wengine waendelee kupata mikopo. CCM oye! Nashukuru sana kwa sasa hivi baraza lililopita nimepitia, nimekuta vijana wengi wa mjini wameomba mikopo. Na umoja tushikamane, tuone ni namna gani tunaweza tukanyanyuka sasa vijana, tuende tukaangalie vijana wetu huko mitaani.
Tuna katibu mbunifu, tuna mwenyekiti mwenye maono. Hapa hamasa ndio sijafungua turbo, yaani hapa niko silencer, lakini turbo ikifunguka hivi. Nataka niwaambie kitu kimoja. Hizi namba mnazosikia milioni 10, milioni 50, milioni 60, milioni 70, mtu mwenye nia njema hawezi kuchukua milioni 10, milioni 70, milioni ngapi? Kwa hiyo kwenye mtaji kwanza unaanza na nia, kwamba ndio maana tumezindua hii program kwamba tunapotaka kukupa hela, nia yako, dhamira yako, mawazo yako ni yapi? Mtu mwingine ni DJ anahitaji anunue vifaa, wewe unachukua unamkopesha mtaji wa mbuzi. Mbuzi yenyewe ziko kwenye choka, mbuzi zinacheza kama muziki, hazichezi muziki.
Kuna ule mfumo wetu uliozinduliwa juzi wa ukusanyaji wa taarifa za vijana. Yamkini kuna watu walikuwepo Lakini kuna wengine hawakufanya nini? Hawakuwepo. Niwaombeni sana tuhakikishe kila mmoja wetu awe wa kwanza kujisajili, alafu baadaye ndio twende tukawashawishi na wengine. Na katika uelewa, Mheshimiwa Diwani umeisemea vizuri, watu tunatofautiana. Kuna anayewahi kuelewa haraka na kuna ambaye anachukua muda. Wengi sana tuna muda wa kufanya maendeleo, tuna muda wa kufanya siasa, muda wa kufanya uongo, fitina, chuki umeisha.
Kwa semina hii mmeweza kutupatia kitu kizuri. Mpaka hapo sasa hivi mimi nimejua kwamba ni kitu gani ambacho napaswa kukifanya, na hili nilikuwa naomba liendelee, na hata kwa wale viongozi ambao watakao kuwepo na ambao watakuja kuletwa wengine hawa. Kwa mfano unaona kama tawi la jirani wenzetu hapa MCU hawajashiriki, hawajatambua chochote. Inapaswa waletwe na wengine waje wapewe semina kama hii. Ikifanyika hivi, walau ikiwa inafanyika hivi kila hata baada ya miezi 6, kila mtu atatambua majukumu yake na atajua ni wapi wa kusimamia. Kwa kweli kama hapo nimetambua ni kipi cha kufanya na ni kipi cha kusimamia. Zoezi kama hili naomba liwe endelevu ili kusudi vijana waweze kujitambua.